الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za aqida katika al-manzumatu al-lamia al-mansubatu li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Na tulishia katika beti ya tatu katika kauli ya al-musannif rahimahullahu ta'ala aliposema: hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu. Hubbu sahabati kullihim, huwapenda masahaba wote, li madhhabun, hayo ndiyo madhhab yangu. Na tukasema kauli yake al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema hubu sahabati kullihim, kuwapenda masahaba wote, hadha raddun ala taifataini min tawaifi ahli albid'ah. Maneno haya yanakusudia kuwaradi makundi mawili katika makundi ya watu wa bid'ah. Kundi la kwanza ni ar-Rafidha, Mashia alladhina yubghiduna ashab an-nabi alayhi salatu wassalam, ambao wanawachukia masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika pia maneno haya ni raddun ala an-nawasib, ni majibu dhidi ya nawasib ambao yubghiduna ahla baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambao wanawachukia watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kauli yake al-musannif rahimahullah aliposema wa mawaddatul qurba biha atawassalu, na mapenzi ya watu wa karibu wa mtume alayhi salatu wassalam, biha, kupitia hayo mapenzi, atawassalu, najikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa mawaddatul qurba, kauli yake an-Nadhim rahimahullah aliposema wa mawaddatul qurba, na mapenzi ya watu wa karibu, maneno hayo ni ishara ila kauli Allah subhanahu wa ta'ala, ni ishara anayoiashiria kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 23 ya sura Ash-Shura akimwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, qul ay Muhammad, sema e Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, sikuombeni juu yake ujira, kwa maana haya ambayo ninakulinganieni. Akiwaambia Makureishi wa Makka, Allah anamwambia waambie Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, sikuombeni juu yake ujira, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa nachokihitaji mimi ni mapenzi katika watu wa karibu. Katika baadhi ya almufassirin wanasema kwamba Illa almawaddata fil qurba, maana yake kwamba isipokuwa mnipende mimi kwa sababu ya watu wangu wa karibu. Au wengine wakasema illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mapenzi ya watu wa karibu, kwa maana kunifuata mimi katika yale ambayo nawalingania itakuwa ni sababu ya nyinyi kunipenda mimi na kuwapenda watu wangu wa karibu. Kwa almawadda, المصنف رحمه الله تعالى aliposema wa mawaddatul qurba, almawadda wanasema ni khalisul mahabba, ni yale mapenzi ya kweli ndio yanaitwa almawadda. Almawadda huwa khalisul mahabba. Walmuradu bilqurba, na maksudio ya watu wa karibu wanakusudiwa aluhu sallallahu alayhi wasallam, wale jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukizungumza jamaa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadkhulu fihim dukhulan awwaliyan dhurriyyatuhu wa azwajuhu, wanaingia katika jamaa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwingio wa mwanzo kabisa kile kizazi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watu wa mwanzo kabisa wanaoingia katika alu nabii sallallahu alaihi wasallam. Fahum dawul qurba, fahum dawul qurba, hao ndio watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana dhurriyatuhu wa azwajuhu alayhi salatu wassalam. Kwa neno alqurba kama tutlaqu ala alqaraba min haythu an-nasab, kadhalika tutlaqu aidan ala alqarabati alhissiyya. Anasema ahli alilm, kama lilivyokuwa linatumika neno alqaraba, linatumika ala alqarabati min haythu an-nasab, wale watu wa karibu kwa kuzingatia nasab. Kadhalika pia tutlaqu aidan ala alqarabati alhissiyya, hutumika vile vile kwenye ukaribu ule wenye kuonekana. Kwa hiyo fa azwajuhu sallallahu alayhi wasallam aqrabu an-nas ilayhi, wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio watu wa karibu zaidi kwake yeye. Kwa huwezi kuwatoa wake wa Mtume alayhi salatu wassalam katika wale watu wa karibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini wao wamekuwa ni watu wake wa karibu? Limuasharatihi iyahunna, kwa kule Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchanganyika nao, wakhtilatuhu bihinna, kule kuishi nao pamoja na kuchanganyika nao. Waqala ta'ala, na Allah amesema katika Qur'an katika aya nambari 33 ya suratul Ahzab, Allah anasema liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, ili Allah apate kuondoshea uchafu ahla al-bayt, kwa maana watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Walmuradu bidhalika siyaq, na muradi wa mtiririko wa maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nisa'u nabii alayhi salatu wassalam, wanakusudiwa wake za Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, siyaqi ya maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawakusudia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa fanisauhu min ahli baitihi bin nas, wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nasi iliyokuja katika Qur'an. Walidhalika famin at-tanaqud an yadda'i mudda'in annahu yuwali ahla al-bayt thumma yubghid ba'd nisa'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allai dakhaluhunna fi ahli baiti dukhula au dukhulun awwaliyun. Katika jambo lenye tanaqud, katika jambo lenye kujigonga, yad'i mudda'i, adai yule mwenye kudai, annahu yuwali ahla albayt, kwamba yeye anawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wake wa karibu. Thumma yubghidhu ba'd nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa mtu huyo anawachukia baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake ambao dukhuluhunna fi ahli baiti, dukhuluhunna fi ahli albaiti dukhulun awwaliyun, kuingia kwao katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uingiaji wao ni uingiaji wa kwanza, kwa maana wa kwanza wenye kuingia ni wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wa mwanzo wanaoingia katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. والناظم رحمه الله جمع بين الصحب والآل. Na An-Nadhim rahimahullah katika baiti hii amekusanya baina ya masahaba na watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, kuwapenda masahaba wote, haya ndiyo madhhabi yangu, na mapenzi ya kuwapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia mapenzi hayo mimi ninajikurubisha kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo An-Nadhim rahimahullah jamaa baina as-sahbi wal al, mtunzi wa manzuma hii amekusanya baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina hum dhawu alqurba, alladhina hum dhawu alqurba, hao ni wale watu ambao wenye ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekusanya baina as-sahbi wal al lirraddi ala taifataini min tawaif almubtadi'a, kwa lengo la kuwaradi makundi mawili katika makundi ya watu wa bid'ah, kuwaradi makundi mawili katika makundi ya watu wa bid'ah. فالشطر الأول رد على الروافض الذين يبغضون الصحابة ويكفرونهم. Upande wa kwanza ni kuwaradi arrawafid, mashia alladhina yubghiduna as-sahaba, mashia ambao wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayukaffirunahum, na wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawazingatia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni makafiri. Na arrafidha, neno arrafidha limetokana na neno arrafd, min arrafd bimaana at-tark, lina maana ya kuacha. Neno arrafidha min arrafd bimaana at-tarki limechukuliwa kutokana na neno arrafd, maana yake ni kuacha. Sumu bidhalika, na hawa mashia arrawafidha wameitwa au arrafidha wameitwa kwa jina hilo liannahum takhallaw an Zaid ibn Ali, kwa sababu wao walimwacha mkono Zaid ibn Ali warafadhuhu ba'da an kanu fi jayshihi lamma kharaja ala al-khalifati al-umawi Hisham ibn Abd al-Malik. Walimwacha mkono na kumpinga baada ya kuwa wao katika jeshi lake. Mwanzo walikuwa katika jeshi lake, walikuwa katika jeshi la Zaid ibn Ali, lakini walikuja baadaye wakampinga baada an kanu fi jeshi, baada ya kuwa wao walikuwa katika jeshi lake. Lamma kharaja ala al-khalifati al-umawi, alipotoka Zaid ibn Ali dhidi ya khalifa katika makhulafa wa dola ya al-Umawi akiitwa Hisham ibn Abd al-Malik. Wadhālika ba'da an dhaharu al-bara'ata min ash-shaykhayn Abi Bakr wa Umar, na hilo lilitokezea baada ya kudhihirisha wale mashia kujitenga na mashekhe wawili, kwa maana kujitenga na Abi Bakar na kujitenga na Umar. Fanahahum, baada ya kumdhihirishia kwamba jambo la kujitenga na Abu Bakar na kujitenga na Umar, fanahahum an dhalik, Zaid ibn Ali akawakataza kutokana na jambo hilo, jambo la kufanya baraa, kujiweka mbali na Abi Bakar na Umar. Farafadhuhu wa tarakuhu, wakampinga na kumwacha Zaid ibn Ali radhiyallahu anhu. Wayutlaqu, kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio wakaitwa kuwa ni Ar-Rafidha, kwa ajili hiyo wakaitwa kuwa ni Ar-Rafidha, yani Mashia wakaitwa kwa jina hilo la Ar-Rafidha. ويطلق بعض العلماء لفظ الروافض على الشيعة بوجوه عام أو بوجه عام. Na baadhi ya maulama wamelitumia tamko la arrawafid juu ya mashia wote biwajhin am, kwa maana mashia wote wamewaita kuwa ni arrafidha au arrawafid, wamewaita kuwa ni arrawafid au arrafidha. ويستثني شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله منهم، na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akawavua miongoni mwao katika hao mashia, akawavua miongoni mwao wakiwemo wale ambao ni al-mufaddala min az-zaidiyya, al-mufaddala min az-zaidiyya alladhina yufaddiluna aliyan ala Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, wale ambao walikuwa wakiitwa al-mufaddala min az-zaidiyya, katika pote la Zaidiyya. Zaidiyya ni wale ambao wao walimuunga mkono Zaid ibn Ali, waliomuunga mkono Zaid ibn Ali baada kukataa kikundi katika wao kumpinga Zaid ibn Ali wakati walipomtaka adhihirishe baraa kule kujiweka mbali kwake na Abu Bakar na Umar, akakataa. Kwa wale ambao waliomtenga Zaid ibn Ali wakajulikana kuwa ni Ar-Rafidha, na wao na wale waliomsapoti wakajulikana kwa jina la Az-Zaidiyya, na wote hao ni katika Mashia. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anawavua hawa Az-Zaidiyya ambao wanaitwa al-mufaddala, al-mufaddala min Az-Zaidiyya alladhina yufaddiluna Aliyan ala Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, ambao hawa wanamfadhilisha Ali ibn Abi Talib, wanamuona kuwa ni bora Ali ibn Abi Talib kuliko Abi Bakr na Umar radiyallahu anhu, walakin ya'taqiduna imamatahuma wayatawalluhuma, na au yatawalawnahuma, walakin ya'taqiduna imamatahuma, wanaitakidi uimamu wao, wayatawalawnahuma, kadhalika vile vile wana wapenda wawili hao, si katika wale arrawafidh ambao wanawachukia Abi Bakar na Umar. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, linapotajwa jina la Ar-Rafidha anakuwa anawatoa hawa Az-Zaidiyya, pamoja na kwamba wanamfadhilisha Ali ibn Abi Talib, kwa maana wanamuona kuwa ni bora kuliko Abi Bakar na Umar, lakini wanauzingatia ule uimamu wao, kadhalika pia wana hawamtukani kama vile wanavyofanya Ar-Rafidha.
Na Ar-Rafidha pia ni wale ambao yatabarrauna min ashabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wayasubbunahum wayantaqisunahum. Ar-Rawafidh ni wale ambao wanajiweka mbali na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajitenga na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wakiwatukana, wayantaqisunahum, na wakiwatia dosari masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kukusanya al-musannif rahimahullahu ta'ala baina ya as-sahab wal-al, kukusanya baina as-sahab wal-al, kukusanya baina ya masahaba na watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo hilo ni radi juu ya makundi mawili. Kundi la kwanza tumesema ni ar-Rafidha ambayo ni Mashia. Wa ash-shatr ath-thani, na upande wa pili ni raddun ala an-nawasib. Amekusanya baina al-ashab wal-al kwa lengo la kuwaradi an-nawasib. An-nawasib alladhina yansibuna al-adaa li ahli al-bayt, ni watu ambao wanadhihirisha uadui kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanaitwa kwa jina la an-nawasib. Wan-nawasib jam'u an-nasiba, neno an-nawasib ni wingi wa neno an-nasiba. Qala al-Fayruzi Abadi rahimahullah, an-nawasib jam'u an-nasibiyya, neno an-nawasib ni wingi wa neno an-nasibiyya. Wa ahlu an-nasbi, anasema wa ahlu an-nasbi al-mu'taqiduna au al-mutadayyinuna bibughdati Ali radhiyallahu anhu. Hawa ahlu an-nasbi ni watu ambao almutadayyinuna bibughdati Ali radhiyallahu anhu, ni wenye kuitakidi chuki ya kumchukia Ali radhiyallahu anhu, yani kwa wao kumchukia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wamelifanya jambo hilo kuwa ni dini. Kwa maana yule ambaye hamchukii Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa wao wanamuona mtu huyo si mwenye imani ya kisawasawa. Wakila hum al-khawarij, na wakasema kwamba hao an-nawasib asli yao walikuwa ni makhawarij. Wasummu bidhalika, na wameitwa kwa jina hilo la an-nawasib limubalaghatihim fi nasb al-ada li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na wameitwa kwa jina hilo kwa sababu ya kule kudhihirisha kwao uadui wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kwa maana uadui wao umekuwa ni dhahir wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kwa hiyo hawa an-nawasib asli yao ni katika makhawarij, ni watu ambao waliotoka nje ya taa ya Khalifatu Rashid ambaye ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Hii ndiyo asli ya an-nawasib. Qala rahimahullah, wa mawaddatu al-qurba, na mapenzi ya watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, biha, kupitia mapenzi hayo, atawassalu, najikurubisha kwa Allah subhanahu. Wa atawassul huwa at-taqarrub ila Allah jalla jalaluhu, ni kujikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu ndio kunaitwa atawassul. Kisema kwamba mimi natawassal kwa Allah, kwa maana ataqarrab ila Allah jalla jalaluhu, najikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu. Kwa fa nahnu nataqarrabu ilayhi subhanahu wa ta'ala, sisi tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bihubbi sahaba, kwa jambo la kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mawaddati dhawil qurba, na mapenzi ya kuwapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala budda min aljam'i baina al-amrayn, hapana budi lazima mtu akusanye mambo mawili, lazima mtu akusanye mambo mawili. Akusanye jambo la kwanza hubu as-sahaba Wa mawaddatu dhawil qurba, akusanye baina ya mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa atakuwa anamchukia mmoja tu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa katika arrawafid, katika wale mashia. Na ikiwa vile vile atamchukia mmoja katika watu wa nyumba ya karibu yani katika watu wa karibu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa atatokea kumchukia mmoja tu, basi ataingia katika an-nawasib. Kwa hiyo mu'min ili awe katika msimamo wa sawasawa ni lazima akusanye baina hubbi sahaba wa mawaddati dhawil qurba. Kwa fala budda min aljam'i baina al-amrayn, hapana budi mtu lazima akusanye mambo mawili. Watawassul naw'an, ama atawassul kule kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupo kwa namna mbili. Kuna mamnu'un wa mashru'un. Kuna atawassul mamnu'un, kuna tawassul ambayo imekatazwa na sharia, wa mashru'un, na ipo ambayo imeruhusiwa na sheria. Fatawassul bidhawatihim mamnu', mtu kutawassal kwa kupitia dhati ya au dhati za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lililokatazwa. Kutawassal kwa kupitia dhati zao ni jambo lililokatazwa. Hata kutawassal kwa kupitia dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo limekatazwa. Mfano kusema Allahumma inni atawassalu ilayka binabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi natawassal kwako kupitia, najikurubisha kwako kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo ni mamnuu, ni jambo lilokatazwa katika sheria. Au kutawassal kupitia jaha, kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ni jambo mamnuu, ni jambo lilokatazwa na sheria, ni jambo lilokatazwa na sheria ya Uislamu. Ama tawassul bimahabbatihim, ama kutawassal kwa kupitia mapenzi yao, yani kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mapenzi yao, mashru'un, ni jambo lililowekewa sheria. Kusema Allahumma inni atawassalu bimahabbati li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, ewe Allah natawassal kwako kwa mapenzi yangu ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tawassul ya namna hiyo ni tawassul iliyokuwa jaiz, ni tawassul mashru', kwa sababu kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ibada. Kwa hiyo mtu atakuwa ametawassal katika matendo yake yaliyokuwa mema. Kwa hiyo ama tawassul bimahabbatihim mashru'un li'annahu dinun, kwa sababu kufanya hivyo ni dini, kufanya hivyo ni dini, wa qurba ila Allah jalla wa ala, na huko ni kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala, kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala. Wa tawassul ila Allah bi naw'in min al-ibada wa hiya mahabbatu as-sahaba wa mawaddatu dhawi al-qurba, ni naw'un min al-ibada. At-tawassul ila Allah, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, binaw'in min al-ibada, kwa kupitia aina yoyote miongoni mwa ibada, mfano mahabbatu sahaba, mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mawaddatu dhawil qurba, na kuwapenda watu wenye ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya hivyo ni katika ibada. Walidha jaa fi hadithi ashab al-ghar, na kwa ajili hii imekuja ile hadithi ya watu walioingia katika pango, halafu lile pango likaporomoka jiwe kutoka sehemu ya juu likenda likafunika lile pango. Wale watu fatawassalu bi'a'malihim as-salihah, wakatawassal kwa kupitia matendo yao yaliyokuwa mema. Kila mmoja akatawassal kwa kupitia amali yake iliyokuwa njema, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea yale ambayo yamewafika katika yale matatizo ya kufunikwa lile pango ambalo walikuwa wamepumzika na lile jiwe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea kiasi ambacho wakaweza kutoka ndani yake. Wakad siqa al-khabar siyaq al-madhi, na wanasema ahlul ilm, na ile habari imetiririshwa kwenye mtiririko wa kusifiwa, mtiririko wa kusifiwa, kwa maana lile jambo ambalo wamelifanya ni jambo ambalo mashruu, ni jambo lililowekewa sheria, wao walitawassal kupitia matendo yao yaliyokuwa mema, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa makhraj. Kwa hiyo jamu an-nadhim rahimahullah ta'ala baina as-sahbi wal-al yufid anna al-insan idha salla ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam thumma arada al-'atfa fayanbaghi an ya'tifa alayhi al-al was-sahab. Wanasema mkusanyo wa an-nadhim rahimahullah kukusanya baina as-sahbi wal-al, baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yufid, jambo hilo linafidisha anna al-insana idha salla ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu pindi anapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapotaka kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma arada al-atfa, kisha akataka kukusanya katika ile sala yake ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fayambaghi an ya'tifa alayhi al-al was-sahab, inampasa kukusanya juu yake baina ya al-al, yani watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahab, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa fayatif al-al, atakusanya wale watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima lahum haqqun, kwa yale ambayo wako nayo, lima lahum min alhaqi, kwa yale ambayo wako nayo min haqqin, katika haki, kwa maana wana haki ya wao kukusanywa katika sala ya Mtume alayhi salatu wassalam, waliannahu wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu wao watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasia ambao waliouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama jaa inda Muslim min hadithi Zaid ibn Arqam qala qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fina khatiban bima'i yadakhima baina Makkah wal Madina fahamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakara thumma qala amma ba'd ala ayuha an-nas fa innama ana basharun yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib wa ana tariku fikum thaqalayn awwaluhuma kitabullah fihi al-huda wan-nur fakhudhu bikitabillah wastamsiku bih فحث على كتاب الله ورغب فيه ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. Imekuja hadithi mbele ya Imam Muslim kutoka kwa Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu qala, amesema qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fina khatiban, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, alisimama mbele yetu hali ya kuwa ni mwenye kuhutubu, bimai yadakhima, katika sehemu inaitwa ma yadakhima ambayo iko baina Makkata wal Madina, Sehemu hiyo iko baina ya Makka na Madina. Kwa walisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni khatib, kwa maana akituhutubia. Anasema Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na hamdala, kwa maana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ila akhirih. Kwa fahamida Allah, akamhimidi Allah subhanahu wa athna alayhi, na akamsifia. Wa wa'adha wa dhakara, na akatoa mauidha na akakumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha baada ya kutoa mauidha na kukumbusha watu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma ba'd, ama baada ya utangulizi, ala ayuha nnas, fahamuni enyi watu, fa innama ana basharun, haika si vinginevyo mimi ni kiumbe, yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib, huenda akanijia mjumbe wa Mola wangu na mimi nikamuitikia. Kwa maana akajiwa na malakul maut kwa lengo la kuja kumtoa roho, na yeye akaitikia yale ambayo ametumwa malakul maut na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanasema fa innama ana basharun, haika si vinginevyo mimi ni kiumbe, yushiku an yati rasulu rabbi fa ujib, panakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu mlezi, fa ujib, na mimi nikaitikia ule ujumbe wake aliokuja nao. Wa ana tariku fikum thaqalain, anasema na mimi nimeacha kwenu vitu viwili vizito. Wa ana tariku fikum thaqalain, na mimi nimeacha kwenu nyinyi vizito viwili. Anasema awaluhuma kitabullah, cha mwanzo katika hivyo vizito viwili ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi alhuda wan-nur, ndani yake kuna uongofu na ndani yake kuna nuru. Yani ndani ya Qur'ani kuna uongofu na ndani yake kuna nuru, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kama hivyo ndivyo tulivyoteremsha wahi Muhammad kwako wewe, ruhan, kwa kukuletea roho, min amrina, inayotokana na amri yetu. Wal muradu birruh wahyan min indi Allah subhanahu wa ta'ala, tukateremsha wahi unaotokana na amri yetu. Ma kunta tadri mal kitab wala al-iman, hukuwa Muhammad ukifahamu ni nini kitab wala nini iman, lakini umeyafahamu hayo kupitia Qur'an. Allah akasema walakin ja'alnahu nuran, lakini hiyo Qur'ani tukaijalia kuwa ni nuru. Nahdi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza yule ambaye tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika wewe Muhammad unaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika vizito viwili alivyoviacha akasema awwaluhuma kitabullah, cha kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna uongofu na nuru. Fakhudhu bikitabillah, basi kichukueni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wastamsiku bih, na shikamaneni nacho. Fakhudhu bikitabillah, basi chukueni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wastamsiku bih, na shikamaneni nacho, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitu ambacho kitakachomnyanyua mja au ndiyo kitu ambacho kitamdhalilisha mja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambayo imekuja katika Sahih Muslim, aliposema Umar kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama katika kisa cha Ibn Abza, ambaye Ibn Abza alichaguliwa kuwa ni mtawala, alichaguliwa kuwa ni governor katika mji wa Makka baada ya kuondoka yule ambaye aliyekwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alipomuuliza kwa nini umemwacha Ibn Abza, akasema huwa a'lam bi kitabillah, yeye anajua zaidi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana mimi nilipoondoka Makka nikamwacha yeye. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuambiwa maneno haya ndo akayasema maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua watu kupitia kitabu hichi, yani kupitia Qur'an, wa yad'u bihi al-akharin, na Allah atawadhalilisha wengine kupitia Qur'an. Kwa yule ambaye anataka izza na rifa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yake kushikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwaluhuma kitabullah, cha kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna uongofu na kuna nuru. Fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bih, basi chukueni kitabu cha Allah azza wa jalla na shikamaneni nacho. Anasema Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, akatilia mkazo zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Allah na akaraghibisha ndani yake. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ahlu baiti, na watu wa nyumbani kwangu, katika wale ambao nimekuachieni vizito viwili nilivyokuachieni, wa ahlu baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, udhakkirukumullahu fi ahli baiti, udhakkirukumullahu fi ahli baiti, udhakkirukumullahu fi ahli baiti, na kukumbusheni kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu, na kukumbusheni kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu, na kukumbusheni kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno hayo aliyasema mara tatu. Adhana. Naam. Wa amma as-sahba, ama kukusanya, al-musannif rahimahullah ta'ala au an-nadhim rahimahullah ta'ala katika beti hii, sababu ya kwanza kukusanya al-al kama tulivyoitaja, na sababu ya pili kukusanya as-sahab, yani kukusanya masahaba, bima lahum alaina min fadli bitabligh ad-din wa isalihi ilaina kama unzila, kwa yale ambayo wako nayo juu yetu katika fadla, kwa maana masahaba ni watu ambao wenye fadla mbele yetu kwa kule kuifikisha dini kwetu sisi kama vile ambavyo ilivyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuslimun yusalluna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na waislamu wakimsalia au wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam imtithala biqauli Allah jalla wa ala. Yani waislamu wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kutekeleza Ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima, aya nambari 56 sura al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na salatullahi ala al-ibad, sala ya Allah akimsalia mja au akiwasalia waja wake, maana yake ni thanauhu inda al-mala'i al-a'la, ni kule kumsifia mja yule mbele ya malaika. Kwa hiyo Allah akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake anamsifia mbele ya malaika. Wassalatu al-ibad ala al-ibad ad-du'a, na sala ya waja kwa waja ni dua. Kwa maana malaika wakimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake wanamwombea dua. Kadhalika na sisi tukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake tunamwombea dua. Kwa inna Allaha wa malaikatihi wa malaikatuhu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na mtume na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, sallu alayhi, basi msalieni, wasallimu tasliman, na mtakieni salama. Fa in iktasara al-insan fi salatihi ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqad imtathala al-amra, kwamba mtu akifupisha sala ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, huyo anahesabika kwamba ametekeleza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahumma salli ala Muhammadin, akiishia hapo, huyo anahesabika kwamba ametekeleza amri ya Allah subhanahu. Lakini fa in arada al-atfa, ikiwa anataka kuongeza, fayambaghi an yaqul wa ala alihi wa sahbihi, wa ala alihi wa sahbihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Akitaka kuongeza ataongeza na wa ala alihi, na sala hiyo iwe juu ya familia yake, wa sahbihi, na masahaba zake. Wanasema ahlul ilm, ikiwa anataka kuongeza basi kilichokuwa bora aongeze wa ala alihi wa sahbihi, wa ala alihi wa sahbihi. Na akifanya hivyo wanasema wa bihadha yatimu ar-raddu ala at-tawaif al-mubtadi'a, akifanya hivyo panakuwa pametimia kule kuwaradi yale makundi ya watu wa bid'a, ala haulai alladhina yubghiduna as-sahaba, wa hao watu ambao wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulaika alladhina yubghiduna wa yansibuna al-adaa li ahli al-bayt, na hawa ambao wanawachukia na kudhihirisha uadui kwa watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapoongeza ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, kwa maana ukifanya hivyo unakuwa umearadi yale makundi mapotevu kama vile Ar-Rafidha wa An-Nasiba. Ar-Rafidha ambao ni Mashia ambao wao wanawachukia na kuwakufurisha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika An-Nawasib ambao wanadhihirisha uadui kwa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwakusanya katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaongezea na al-al wasahab, wanasema unakuwa umearudi hayo makundi mawili. Wa baadhum yaqul, na baadhi ya ahli ilm wanasema innahu yajib Innahu yajibu atfu al-al fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni lazima kuongeza al-al, neno al-al katika sala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kundi katika maulama wanasema ni lazima kuongeza neno al-al katika sala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lilamri alwarid fi alhadith sahih, kwa sababu ya amri iliyokuja katika hadithi sahihi. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad alimna kaifa nusallimu alayk, kwa hakika sisi tumefahamu namna gani ya kusalimia. Fa kaifa nusalli alayk, basi vipi tutaweza kusalia? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammad, ewe Allah msalie Muhammad, wa ala ali Muhammad, na wasalie jamaa au watu wa karibu wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa akasema kwamba qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na wanasema lianna al-asla fi al-amri al-wujub, asli katika maamrisho hukumu yake ni wajibu, na Mtume amesema qulu, semeni. Na semeni maana yake ni amr, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hiyo kuna kundi katika maulama waliokwenda na kusema kwamba ni wajibu kuongeza neno al-al katika sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu aseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wantasara lihadha alqawl, na walionusuru kauli hii kwa maana walioitetea ni al-Imam As-San'ani katika wanawachuoni wa zama za karibuni ni al-Imam As-San'ani, kadhalika al-Imam Ash-Shawkani, wakadhalika al-Imam Siddiq Hasan Khan. Al-Imam Siddiq Hasan Khan ni katika hao miongoni mwa wanachuoni ambao waliosema ni lazima kuongeza neno al-al katika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Biqadri kifaya, kwa kiasi hiki nahisi kitakuwa tumetosheleza kwa leo. Wafaqa Allahu liljamii lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.